Ezron Ndone, mkazi wa Njombe, amesomewa mashtaka manne ambayo ni pamoja na ubakaji na kulawiti mwanawe mwenye umri wa miaka 11. Ezron amepandishwa kizimbani baada ya kukamatwa juma lililopita kutokana na tuhuma za kumnyanyasa kingono mtoto wake kwa kumuingilia, kama anavyotueleza Emmanuel Kalemba.
Ezron Ndoni mwenye umri wa miaka 44, mkazi wa mtaa wa Joshoni, kata ya Mji Mwema, amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Hassan Makube na kushtakiwa kwa makosa manne, mawili ya kubaka na makosa mengine mawili ya kumlawiti mtoto wake mwenye umri wa miaka 11. Akisoma shauri hilo, wakili wa serikali Elizabeth Maria akishirikiana na Andrew Mandu amesema mtuhumiwa Ezron Ndone anashtakiwa kwa makosa manne, ambapo kosa la kwanza na la pili ni la kuzini na mwanaye katika siku na tarehe isiyofahamika kinyume na kifungu cha 158 kifungu kidogo cha kwanza a cha sheria kanuni ya adhabu sura ya 16 ya marejeo ya mwaka 2002. Kosa la tatu na la nne ni la ulawiti ambapo anadaiwa kumwingilia mwanaye kinyume na maumbile, kosa ambalo ni kinyume na kifungu namba 154 kifungu kidogo cha kwanza a na kifungu kidogo cha pili cha sheria kanuni za adhabu sura ya 16 ya marejeo ya mwaka 2002 kikisomwa pamoja na kifungu namba 185 cha sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009. Mtuhumiwa amekana kuhusika na makosa yote na kurudishwa rumande kwa kuwa mahakama imeshindwa kutoa dhamana kutokana na kuhofia usalama wa mtuhumiwa, lakini pia kuhofia usalama wa ndugu wanaohusika na mtuhumiwa. Baadaye mawakili wa serikali wakaiambia mahakama kuwa upelelezi wa shauri hilo umekamilika na kuiomba mahakama kupanga siku ya kuanza kusikiliza maelezo ya awali, na hatimaye kesi ikaahirishwa hadi tarehe 5 mwezi Februari mwaka huu. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.